Wakati serikali inatumia gharama kubwa kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwamo barabara, kuna baadhi ya viongozi wanaoonekana kuyatumia vibaya madaraka yao kwa kukabidhi tenda za utunzaji wa miundombinu hiyo kwa wakandarasi wasio na sifa zinazostahili. Hali hiyo imeonekana kujipambanua kwenye baadhi ya mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam ambako taka hatarishi zimekuwa zikikusanywa na kuachwa bila kupelekwa mahali zinakopaswa kutupwa kwa muda mrefu na kusababisha hatari ya magonjwa ya maambukizi kwa wakazi. Mpendwa mtazamaji wa MMAKA TV, hapa ni eneo la kituo cha mabasi ya daladala cha Mtoni Mtongani ambako kama unavyoshuhudia rundo la takataka likiwa limeachwa kiholela bila kupatiwa ufumbuzi.
Mimi kama maoni yangu, hii hali sio nzuri wala sio ya kistaarabu. Kwanza ni uharibifu wa miundombinu, ukizingatia serikali inaingia gharama kubwa kuboresha barabara. Halafu hapa ni stendi. Kuna watu mbalimbali wanafanya biashara, kuna watu hapa wanakuja kusubiria magari. Kuna watoto pia ambao ni wanafunzi ambao ni wadogo, asubuhi wanakuja kusubiria magari hapa. Kwa hiyo hali kama hii sio nzuri. Sisi kama wananchi, akipita mwenyekiti wa serikali ya mtaa tunamwambia, akipita mjumbe tunamwambia. Sisi hatujaona chochote kinachofanyika. Sasa hatujui kama hili swala letu limefika kwa husika au halijafika. Sisi ni wananchi wa kawaida ambao tunachangia gharama za usafi, lakini masuala yote ya mkandarasi yako chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Wanaokusanya hela kwa sababu hizi kampuni zilizokabidhiwa mamlaka husika wanashindwa kufanya kazi kama inavyopaswa. Wanakusanya pesa, pesa wanazozikusanya nadhani sijui wanakula badala ya kufanyia kurekebisha vitendea kazi ili wafanye kazi kwa wakati. Sababu usipofanya kazi kwa wakati maeneo haya usiku jioni watu wanapanga biashara zao za vyakula, samaki na kadhalika. Kwa hiyo huenda ukasababisha mlipuko wa maradhi mbalimbali kutokana na takataka zile.
Jitihada za MMAKA TV kuwatafuta viongozi wa mtaa huu kuzungumzia kero hii ziligonga ukuta wa chuma baada ya kutopatikana ofisini kwao hadi kwenye simu zao za mkononi.